Unaweza ukaiona ndogo sana, lakini na faida kubwa sana. Kwa mwaka ni shilingi 24,000. Ina faida kubwa kweli kweli, ndio inayofanya tunasajili wachezaji walio bora. Viongozi wetu wanakuwa hawaumii kwenye kutumia fedha nje ya zile ambazo zinatokana kwenye Yanga. Mashabiki na wanachama wa Yanga waelewe, ambaye alipi kadi ya wanachama huyo ndo anaiumiza timu. Wale wenzetu madunduka, kinachowaumiza wanasubiri mkutano mkuu ndo walipie kadi. Sasa wewe ukisubiri mkutano mkuu, maana yake ni kwamba timu hapo katikati itaendelea kuzorota, itasajili wachezaji wa mchongo, akamkumbe kamkumbe, wachezaji watakuwa wapati posho za mechi. Sisi wachezaji wa Yanga sasa hivi ukiwaambia katika kila mechi posho ziko vizuri. Kwa nini? Watu wanaingiza hela kwa wanachama wa Yanga, kadi za wanachama zinalipwa. Yaani hapa hakuna janja janja, hakuna sijui wa kumpongeza wa kumzunguka we. Wakupongezwa ni mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye ana uhakika kadi yake ameilipia, na ndio hicho ambacho kinasababisha Yanga tunapata matokeo 5-5 kwa timu 8. Ndugu zangu waandishi wa habari, tafuteni klabu hiyo duniani kwa sasa hivi iliyopiga chuma 5-5 katika mechi 8 tofauti. Tafuteni.
Hapo umejumlisha na za ligi.
Tafuta kuanzia Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, sijui Arsenal. Mnaona Arsenal anajivunia msimu wako juu ya tebo kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ya goal difference, si ndio?
Ndio.
Na goal difference kashinda kwenye mechi 5 tu.
Ndio.
Mechi 5 tu.
Ndio.
Sio mechi 8. Yanga kashinda mechi 8 goli 5. Na wakiwemo Kolo yumo humo. Kama yani wanasema labda tunanunua, akae akijua na yeye labda kama alinunua kwa sababu na yeye kazoea kuuzauza. Maana yake si alishamuuzia Mo. Inawezekana kama walimuuzia Mo, inawezekana wakatuuzia na sisi. Kama na wao wametuuzia na sisi, basi wakubali tuko kwenye ubora ambao wa kununua na wao tumewanunua. Lakini kama hatujawanunua wao, basi na wenzao hatujawanunua.
Bwana, kesho mtani wako atakuwa hapa hapa dhidi ya Singida.
Si walikataa uwanja.
Wamerudi.
Wametapatapa we, wamerukaruka. Sasa walikosa huko viwanja huko. Si wangeenda kujichimbia Hata Msumbiji wangeenda kwa ndugu yangu, wangeenda hata Msumbiji.
Waende Msumbiji. Mtawazima uwanja.
Wakija Msumbiji tutawapa uwanja.
Tutawapa uwanja.
Ah, si
Okra Magic vipi? Leo ametia chuma.
Alafu katika usajili wake walisemaje?
Mlevi.
Alafu akasema
Cha pombe.
Utovu wa nidhamu wa Okrah ndio ule wa kuwafunga wapinzani. Yaani anakutesa. Umeona Onyango alivyoteseka mpaka akawa anakolomea enzie. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Yaani spidi, kukutangulizia mbele, kukunyangua nyangua, kumwaga majalo. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Huo mwingine ambao wao walikuwa wanausema saa hizi, ndugu yangu Mzalamo, ndugu yangu Dr. Mohamed, yale mliokuwa mnayaongea mumuone Augustine Okrah ambaye mlikuwa mnamzungumza. Hii ni Yanga Club above all.
Asante.
Unaweza ukaiona ndogo sana, lakini na faida kubwa sana. Kwa mwaka ni shilingi 24,000. Ina faida kubwa kweli kweli, ndio inayofanya tunasajili wachezaji walio bora. Viongozi wetu wanakuwa hawaumii kwenye kutumia fedha nje ya zile ambazo zinatokana kwenye Yanga. Mashabiki na wanachama wa Yanga waelewe, ambaye alipi kadi ya wanachama huyo ndo anaiumiza timu. Wale wenzetu madunduka, kinachowaumiza wanasubiri mkutano mkuu ndo walipie kadi. Sasa wewe ukisubiri mkutano mkuu, maana yake ni kwamba timu hapo katikati itaendelea kuzorota, itasajili wachezaji wa mchongo, akamkumbe kamkumbe, wachezaji watakuwa wapati posho za mechi. Sisi wachezaji wa Yanga sasa hivi ukiwaambia katika kila mechi posho ziko vizuri. Kwa nini? Watu wanaingiza hela kwa wanachama wa Yanga, kadi za wanachama zinalipwa. Yaani hapa hakuna janja janja, hakuna sijui wa kumpongeza wa kumzunguka we. Wakupongezwa ni mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye ana uhakika kadi yake ameilipia, na ndio hicho ambacho kinasababisha Yanga tunapata matokeo 5-5 kwa timu 8. Ndugu zangu waandishi wa habari, tafuteni klabu hiyo duniani kwa sasa hivi iliyopiga chuma 5-5 katika mechi 8 tofauti. Tafuteni.
Hapo umejumlisha na za ligi.
Tafuta kuanzia Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, sijui Arsenal. Mnaona Arsenal anajivunia msimu wako juu ya tebo kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa sababu ya goal difference, si ndio?
Ndio.
Na goal difference kashinda kwenye mechi 5 tu.
Ndio.
Mechi 5 tu.
Ndio.
Sio mechi 8. Yanga kashinda mechi 8 goli 5. Na wakiwemo Kolo yumo humo. Kama yani wanasema labda tunanunua, akae akijua na yeye labda kama alinunua kwa sababu na yeye kazoea kuuzauza. Maana yake si alishamuuzia Mo. Inawezekana kama walimuuzia Mo, inawezekana wakatuuzia na sisi. Kama na wao wametuuzia na sisi, basi wakubali tuko kwenye ubora ambao wa kununua na wao tumewanunua.
Lakini kama hatujawanunua wao, basi na wenzao hatujawanunua.
Bwana, kesho mtani wako atakuwa hapa hapa dhidi ya Singida.
Si walikataa uwanja, wametapatapa we, wamerukaruka. Sasa walikosa huko viwanja huko, si wangeenda kujichimbia hata Hata Msumbiji wangeenda kwa ndugu yangu, wangeenda hata Msumbiji.
Msumbiji. Mtawazima uwanja.
Wakija Msumbiji tutawapa uwanja.
Tutawapa uwanja.
Okrah Magic vipi? Leo ametia chuma.
Alafu katika usajili wake walisemaje?
Mlevi.
Alafu akasema
Cha pombe.
Utovu wa nidhamu wa Okrah ndio ule wa kuwafunga wapinzani. Yaani anakutesa. Umeona Onyango alivyoteseka mpaka akawa anakolomea wenzie. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Yaani spidi, kukutangulizia mbele, kwa kunyangua nyangua, kumwaga majalo. Ule ndio utovu wa nidhamu wa Augustine Okrah. Huo mwingine ambao wao walikuwa wanausema saa hizi, ndugu yangu Mzalamo, ndugu yangu Dr. Mohamed, yale mliokuwa mnayaongea mumuone Augustine Okrah ambaye mlikuwa mnamzungumza. Hii ni Yanga Club above all.
Asante.